Yes, mtazamaji wa BonaTV kupitia Bona Story, natumai kwa sasa umekuwa unaiangalia kuweza kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunafahamu kwamba duniani kote tumekumbwa na janga la gonjwa la corona kupitia nchi mbalimbali. Tumeanza kusikia baadhi ya waathirika wa ugonjwa huo, lakini pia watu ambao wamepelekea kupoteza maisha, na hatimaye tukapata taarifa kwamba nchini Kenya ugonjwa umefika, lakini kupitia Wizara ya Afya, kupitia Waziri wa Afya Dr. Ummy Mwalimu, naye alitubainishia na kutuambia wazi kwamba tayari Tanzania ugonjwa umefika na amepatikana mgonjwa mmoja ambaye alikuwa yupo Arusha, na hatimaye siku ya leo tukaambua kwamba wagonjwa wawili wameongezeka. So hiyo story ni kwa hawa baadhi ya ndugu zetu wa Tanzania ambao wamekuwa wakilichukulia swala hili kama ni swala la mzaha hivi au swala la kuleta matani mengi sana, mara tu baada ya kuonekana watu wengi wakiwa wana kiki ama wana trend kwenye mitandao ya kijamii kwa kuonekana kwamba wakiwa wamepiga picha zikiwa zinaonesha tofauti na jinsi ambavyo tumeagizwa na mamlaka ya hali ya afya nchini Tanzania. Tumeamriwa ama tumeshauriwa kwa watu ambao tunaendelea kujikinga na ugonjwa huu, uvae kama jinsi ambavyo mimi unaniona, gloves fulani hivi, lakini pia kizibao cha kuweza kukinga maradhi yao. Lakini imekuwa ni tofauti kwa baadhi ya watu. Kuna baadhi ya picha ambazo nadhani unaziona, kuna mtu mwingine anakuta amechukua mpira wa kufanyia mapenzi, kuna mwingine naye pia amekuwa anachukua labda kizibo cha chupa, kuna wengine ambao wamekuwa wanachukua vitambaa kujiziba, lakini kuna wengine ambao wameenda mbali hadi kuchukua kiatu. Ni jinsi tu ya kuonesha mzaha labda ama kutokuamini kwamba tayari huu ugonjwa umeshafika. Lakini pia kuna baadhi ya posta ambazo zimekuwa zikitapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaonesha kwamba watu wameandaa special party kwa ajili ya kufanya au kuonana na makalipa jina kwamba inaitwa Corona Mbudia Party. So kiukweli kabisa Watanzania tusichukulie masiara, huu ugonjwa upo na ugonjwa ni mbaya na ugonjwa unaua na ishara zote. This time ni ya kuweza kuchukua tahadhari na sio tena ya kuleta midhaha kama ambavyo tunakuwa tunafanya. So hili jambo bana limekuwa limewagusa baadhi ya watu wengi na hawakuchukizwa na kitendo hiki ambacho kinakuwa kinaendelea kwa baadhi ya Watanzania. Ndugu mwanasheria wetu maarufu Tanzania, namzungumzia Albert Msando, aliweza kuichukua ile posters ya watu ambao walikuwa wameiandaa hiyo party iliyopewa jina la Corona Mbudia Party, na aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na aitupia caption iliyosomeka hivi: tunapitia nyakati ngumu sana, watu kama hawa sijui hata unaweza kuwafikiriaje, na kuna watu wanaweza kwenda kwenye hiyo party, yani alimaanisha tusifanye mchezo na ugonjwa huu. Kimsingi ukisambaa kwenye vijiji na mitaa yetu, kupambana nao sio jambo rahisi. Hivyo kinga bora kabisa, na wewe mwenyewe chukua tahadhari zote kama ilivyoelezwa na wataalamu. Usichukulie poa hata kidogo. Haina maana unakufa kwa ugonjwa wa kigeni wakati hata pasipoti huna. Ng'ambo iliyowahi kwenda ni ng'ombo ya mto na kombo, na haingilii huko upareni kwenu. Alimaliza hivyo. So ameonyesha kwamba ni jinsi gani ameguswa na baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wanachukulia masihara juu ya ugonjwa huu kwa kuonesha vitu tofauti hadi kupelekea watu kuandaa party na kuipa jina la Corona Mbudia Party. Je, wewe ukiwa kama Mtanzania ambaye naamini umeguswa na ugonjwa huu, una kipi cha kuwashauri Watanzania wenzetu ambao wanaendelea kuhisi kwamba ni masihara au ni mzaha kuhusiana na ugonjwa huu ambao unaendelea? Tunauzungumzia ugonjwa wa corona. Hii ni Bona Story na mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sports.